Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has billion. EBITOKE leo ameamua atoe mpya yake, of course, kitu ambacho wengi nadhani hamtaweza kufanya, especially warembo wangu nyie wote, nadhani pia hata kwa wanaume wengine inaweza ikatoa ngumu sana kufanya kile ambacho yameweza kukiongea. Iko namna hii hapa. Iwapo kama mimi nikifumaniwa, hata siku moja sitoweza kuthubutu kumpiga mume wangu, kwa sababu najua nikithubutu tu hapo hapo anaweza kaachana na mimi akaniacha kabisa na nisiwe tena mtu wake. Kwa hiyo mimi kiukweli kabisa, ikitokea kama nimefumaniwa ama nikamfumania kabisa, eti nimefumaniwa tena, nikawa nimemfumania mpenzi wangu yuko na mwanamke mwingine, hakika mimi nitakachokifanya nitaachana na mume wangu pale pale, sio kimapenzi, yani sitomfanya chochote kile, lakini yule mwanamke ambaye sasa ametoka na mume wangu ndiye ambaye nitapambana naye haswa haswa, yani ni jino kwa jino. Nitahakikisha kuwa anajuta kufanya hivyo na haitokuja kutokea tena anafanya kitu kama hicho. Ndani na nje. Kama ni kwa mara yako ya kwanza kututembelea ama umekwisha kututembelea, cha kufanya subscribe, kisha bonyeza alama kikengele itakayojitokeza.
That's right.
HBTV tumelenga kukujuza zaidi ndani na nje ya Tanzania. Subscribe. Hayo ndo maneno pekee ambayo EBITOKE ameweza kuyafanya kwenye exclusive ya leo na kuahidi ya kuwa kwenye maisha yake hata siku moja hatakuja kugombana na mtu wake wa karibu eti kisa amemfumania. Yeye atakachokifanya atahakikisha kuwa yule ambaye ameweza kutembea na mtu wake wa karibu ndiye mtu ambaye atadiri naye sambamba, kama siyo mstatiri. E bwana, mimi kwa upande wangu of course nadhani ili mapenzi ya wawili yaweze kuwa matamu zaidi ni lazima kuwe na maelewano mazuri ambayo hayo maelewano hayawezi yakapelekea kusalitiana. I mean kwamba ni lazima kila mmoja aweze kuheshimu hisia za mwingine na aweze pia kujenga uaminifu baina ya penzi ambalo limeweza kuwaunganisha wawili hao hapo. Lakini iwapo kama mapenzi yataweza kuenenda nje ya hapo, hakika yatawasha kama pilipili, kwani kila mmoja atakuwa anachukizwa na kila ambacho mwenzake atakuwa anakifanya, na mahusiano hayo hayatakuwa na mawasiliano mazuri katikati yao. EBITOKE leo amesema kigezo kikubwa kitakachomfanya yeye aweze kupambana na adui yake ni kuhakikisha kuwa amemfuma kabisa na atapambana naye na sio mpenzi wake wa karibu. Labda unaweza ukaniambia kwa upande wako wewe, iwapo kama utamkuta mpenzi wako wa karibu yuko na mwingine, kwa mfano, kwa wewe wa kiume ukanikuta niko na demu wako kwa mfano, hivi utaninyonga, utaniua ama utamchapa demu wako? Na kwa dada yangu wewe hapo, iwapo kama utanikuta mimi, iwapo kama utamkuta bwana wako yuko na shoga yako, nini ambacho utakifanya kwa upande wako? Na wewe utaachana na bwana wako na kuanza kudili na shoga yako? HB has billion, that's my name. Kazi yangu ni moja tu, kama nilivyokuinform, kuhakikisha nakupa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza. Cha kufanya wewe hakikisha umesubscribe na umebonyeza pia alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili HB has billion nihakikishe na kuinform kila wakati ndani na nje. Kama ni kwa mara yako ya kwanza kututembelea ama umekwisha kututembelea, cha kufanya subscribe, kisha bonyeza alama kikengele itakayojitokeza.
That's right.
HBTV tumelenga kukujuza zaidi ndani na nje ya Tanzania. Subscribe.
Fashion is my talent. Fashion is my everything. Karibuni HBTV.
Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.